Kutoka kanda ya Ziwa Bukoba mkoani Kagera, tumalizie na ripoti kutoka Morogoro ambapo mkutano baina ya mkurugenzi wa wilaya ya Morogoro Sudi Mpili na jamii ya wafugaji kijiji cha Kidugalo mkoani humo umeingia dosari baada ya kusimama kwa muda kufuatia hatua ya wanawake wa Kimasai kuvamia meza aliyokaa mkurugenzi na kuanza kulia wakipinga zoezi la utambuzi wa mifugo kwa kuipiga chapa kwa madai ya kutopata elimu ya kutosha juu ya mpango huo. Wafugaji hao wameangua vilio mara baada ya mkurugenzi huyo aliyeambatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo waliofika kijijini hapo kwa lengo la kuhamasisha zoezi la kitaifa la utambuzi wa mifugo kwa kuipiga chapa. Mwandishi wetu Monica Liampawe anasimulia zaidi kutoka Morogoro.
Dharura baina ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya pamoja na jamii za wafugaji uliofanyika kwa nyakati tofauti katika kata ya Ngerengere, Kidugalo, Matuli, Mkulazi, Mikese, Gwata na Mkambarani wenye lengo la kuhamasisha zoezi la utambuzi wa mifugo kwa kupiga chapa. Mkutano wa kwanza umefanyika katika kata ya Kidugalo ambao umelazimika kusimama kwa muda baada ya wafugaji kutakiwa kuuliza maswali juu ya zoezi hilo, na ghafla hali ikawa hivi. Na hapa wafugaji hawa wanaeleza nini sababu ya kulia.
Sio kila kitu tunachofanya serikali tupinge. Kwa sababu sheria sio mbaya na utaratibu wa serikali sio mbaya, lakini watekelezaji wake ndio wabaya. Narudia hivyo, serikali sio mbaya na sheria sio mbaya, lakini wale wasimamiaji wa ile sheria ndio wabaya.
Ninachotaka ni elimu ya chapa. Sijaelimishwa kuhusu chapa, sijakataa. Nataka nielimishwe chapa ina mpango gani? Ng'ombe wangu akipigwa chapa atakuwa wa kwangu, atakuwa wa nani?
Kupewa elimu tunapokutana katika vikao vyetu vya wafugaji, kila mtu anasema lake. Baadhi ya wafugaji tunasema kwamba ng'ombe zitakuwa mali ya serikali zikishapigwa chapa ya serikali. Hayo yapo. Yapo yanayosema kwamba tukishachukua basi kuuza, huna haki ya kuuza wewe mali yako mpaka uende kwenye ofisi ya serikali wakupe kibali uuze, au wanao uwezo wa kukunyima usiuze. Wapo wanaosema kwa sababu sisi wafugaji tunachotegemea ni mifugo, kwamba ninaweza kupata mnada labda ni wiki ijayo, leo mtoto wangu ameumwa, nategemea niuze ng'ombe wangu ndio niende nikamtibie mtoto wangu. Wako watu wanaosema kwamba sheria hii inakuja kuzuia nisiuze ng'ombe mpaka mnadani. Unategemea kwamba mimi shida zangu nitazimaliza vipi?
Hapa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro Sudi Mpili analazimika kuwahakikishia wafugaji hao kuwa serikali ya awamu ya tano itafanya kila jitihada kuhakikisha wananchi wake wanatendewa haki bila kujali itikadi zao.
Ondoeni wasiwasi kabisa wa kuonewa wala kukandamizwa, uwe mfugaji uwe mkulima. Serikali hii ipo kwenye kazi ya kuweka sawa mizani. Mzani usizame sehemu moja. Yaani kazi yake yeye ni kubalance. Mwenye haki yake atapata haki yake, na asiyekuwa na haki basi haruhusiwi kumnyang'anya haki mwingine. Kwa hiyo hautaonewa na haiko tayari kuonea, na wala haitampiga mtu bomu wala haitamuua yeyote kama mnavyolalamika.
Swala hilo pia likatolewa ufafanuzi na maafisa mifugo wa wilaya waliokuwepo katika msafara huo.
Linasaidia serikali kucontrol usalama wa chakula. Usalama wa chakula nikisema hapo nina maana gani? Saa nyingine kuna ng'ombe wengine wanachinjwa katika njia ambazo yani porini porini au wapi au wapi. Ng'ombe ile inakuwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo au ng'ombe mgonjwa anapelekwa machinjioni. Kwa hiyo tunapomuona yule ng'ombe mgonjwa ameletwa pale machinjioni au mnadani, tunajua kabisa huyu ng'ombe, hii namba hii ni ya Ngerengere kijiji fulani. Kwa hiyo tunamzuia.
Kutoka Kidugalo ni Monica Liampawe, TBC.
Ripoti ya Monica.